Nini kilikusukuma zaidi ili kutaka sasa kuwepo kwa hii, ama sasa kulikuwa kuna lengo maalum?
Sana. Swali zuri sana. Alichosema yeye tusaidia tu kukumbusha kwamba tatizo lipo na mpaka linasemwa na mkuu wa nchi. Unaona aibu kama raia kwamba sisi tuna wajibu wa kujipanga, sababu wapo wengine ambao hawajui hata waanzie wapi, lakini wanapenda kushiriki uchambuzi. Sasa ukiwa na jumuiya lazima muwe na dira. Mnataka kwenda wapi? Mnataka kuwa nini? Kwa dira yetu ya kwanza kujadili, kuumiza kichwa, tunataka nini? Kwanza kubwa ndio nasema kitu gani kimetusukuma, sio kauli ya rais. Kilichotusukuma mawili, kuheshimika sawa katika kazi yetu, lakini kuaminika, na pengine kuaminika kwanza, you need to be trusted, kuaminika. Tunataka tuaminike, lakini pia tuheshimike miongoni mwa wadau na jamii kwa ujumla, kwa ile kazi yetu tunaoifanya ya uchambuzi, sio kutambulika, sababu hilo linakuja lenyewe tu, lakini kwanza mnapochambua mnaaminika mnachokichambua. Sasa unafanyaje? Sasa unakuja kwenye zima ili mfikie kuaminika na kuheshimika, unahitaji kuwa na chombo ambacho kinawaunganisha au wachambuzi wenyewe. Kwa hiyo zima yetu sisi ni kuwaunganisha wachambuzi. Tushaunganisha, kuwajengea uwezo, kujengeana uwezo, kuwajengea uwezo kwenye kazi zao za uchambuzi wa masuala mtambuka, ili wafanye kazi hiyo kwa weledi uliostahiki kwa ajili ya kutoa huduma hiyo kwa jamii na kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo hilo sasa, hayo mawili yametuongoza katika kutafakari. Tunataka tuwe watu wa namna hiyo ili Azam nyinyi UFM mnapotafuta wachambuzi basi mnasema leo tuwapigie watu wa jukwaa, pengine wana mtu ambaye anaweza akatusaidia, lakini mna uhuru wa kumtafuta mtu yoyote. Yaani sasa kujiunga na jumuiya yetu, jukwaa letu ni kwa hiari, na kubwa kabisa watu ambao wanachanganya, unaweza ukawa mwanahabari usiwe mchambuzi, unaweza ukawa mchambuzi usiwe mwanahabari, lakini unaweza kuwa mwanahabari na ukawa mchambuzi. Wanahabari mna advantage, mna faida moja, mnaweza ukawa mwanahabari na ukajiongeza ukawa mchambuzi pia. Lakini mimi ambaye sio mwanahabari siwezi kuwa na kuwa mchambuzi, siwezi kuwa mwanahabari.
Unaweza kuwa mchambuzi, Huwezi kuwa mwanahabari.
Kwa hiyo sasa sisi ni wadau muhimu sana kwenu nyinyi, kwa sababu sisi tunatakiwa tufanye kazi kwa ubia hasa. Wewe hapo una habari yako, unasema sasa hii nahitaji mchambuzi. Wale watu wa jukwaa wale, sisi moja ya kazi yetu tutakuwa ni kumuona fulani, wewe umejibobea kwenye tahsusi hii, yani huku kwenye kilimo wewe ni mzuri sana, yani unajua mambo mengi ya kilimo. Sasa wewe tutakuweka kwenye database yetu huku, tunasema Abdalla mchambuzi wa masuala ya kabobea kwenye kilimo. Alafu siku moja nyie mnaongea habari ya kilimo, sema tungependa kuwe na mchambuzi kwenye habari hii, tuwapigie jukwaa la wachambuzi watusaidie. Mimi naangalia huku, tunaangalia huku, wako watatu hapo, mnamtaka nani? Na namba zao. Wakati mwingine nyie mnahangaika hata hamjui namba za simu, hamwajui wale watu. Kwa hiyo mnakuwa na hiari kulitumia jukwaa, lakini hata yule waliyekuwa kwenye mwanachama hamna haja ya kupitia kwetu baada ya nyie kuwa mmeshamfahamu. Mna uhuru wa kumpigia siku yote ile. Na yeye akija hapa anajitambulisha bila shaka akiwa na hisani, sema mimi natokea jukwaa la wachambuzi, ni mwanachama, kwa sababu utakuwa mwanachama. Jukwaa letu liko huru kweli kweli, kwa maana huna ufungu nalo, wewe ni mwanachama. Ukitaka kwenda kufanya kazi au wewe ukimtaka yule mtu uhitaji kupitia kwetu ukiwa umeshampata.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
Sisi ni wewe.
FM kutoka Tabata.